Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Manara, pamoja na hili sakata la Hakimi na mwanamke wake, hili sakata ambalo kwa sasa hivi bwana dunia ndo inalitazama sana kwa jicho la mbali zaidi, wanasema kwa jicho la tatu. Binadamu tuna macho mawili, lakini ili swala la Hakimi pamoja na mke wake watu wanalitazama kwa jicho la tatu. Sasa nimetoka kuletea story kitu gani ambacho kakiandika Baba Levo. Baba Levo yeye anakataa bwana, anasema kutokana na nature kifamilia za Kiafrika nyingi unakuta kwenye familia mko watoto zaidi ya 5 6. Sasa ikitokea wewe bwana umemwandikisha mama yako ndo mrithi wa mali zako, alafu siku akitangulia mbele za haki, manake zile mali zako zote ambazo ulimwandikisha mama yako zinakuwa ni halali kurithiwa na familia yote. Sasa hapa tu akaja Baba Levo anasema kwamba familia ina watoto kibao, alafu niandike eti mali zangu jina la mama? Sifanyi huo ujinga wa hakimu, never. Baba Levo akaendelea kwa kusema kwamba kwa mfumo wa familia zetu za Kiafrika haiwezekani kumwandika mama kwenye mali zako, maana kwa bahati mbaya akifariki mali zako zinakuwa za urithi. Utapambana na kaka zako au dada zako kwenye mgao wa mirathi mpaka utachanganyikiwa. Sasa Haji Manara akaja akamkosoa Baba Levo kwa kumwambia kwamba mama yako unapomwandikia yeye kwamba unapomwandikia yeye unaandika wewe ndo mrithi wake. Kwamba bwana unapomwandikia ile mali kwamba bwana hii mali fulani ni mali ya mama, mali fulani hii mali ya mama, unaandika pia kwamba wewe ndo mrithi wa zile mali zake, mrithi wake pekee. Na ikitokea umetangulia wewe mrithi, anaandika kwamba ikitokea umetangulia wewe sasa ambaye umemrithisha mama yako mali, ikitokea wewe ndo umefariki, warithi wengine ambao wanafuata pale ni watoto wako. Anasema mbona unachelewa kufikiria sana brother? Anasema kwa hiyo kipi bora kati ya hivi, ugombane na ndugu zako au uone mali zako zinaliwa na fala mmoja mtaani asiyekuwa na uchungu nazo? Baba Levo anatuangusha mno. Hakuna mama anayekubali kumtesa mwanae, lakini wewe unawajua hawa mademu zetu wa kibongo. Baba Levo akaja akamwambia kwamba Haji Manara, mama zetu tunawajua wenyewe, hakawii kuwa na kwamba hakawii kuwa na upendo wa dhati na mdogo wako wa mwisho. Anasema akamwandikia kimya kimya kwenye gorofa lako kwamba yeye ndo mrithi halali. Akaja akasema kwamba mkeo anasoma comment ujue. Kwa hiyo kwamba Haji Manara mkeo anasoma comment ujue. Kwa hiyo na wewe atakuona fala vile vile. Kwa sababu kwamba binafsi naona Baba Levo yupo sawa kabisa jamani. Kama mlifuatilia ile familia ya Erasto wa Arusha alivyoleta mgogoro mpaka babu na bibi wakafunga mlango, mtoto wa marehemu akawa analala gesti mpaka mkuu wa wilaya akaingilia kati. Da, mimi si jamani, sijui na roho gani, yani hata kijiko cha mtu sitapokea, kwamba sitakipokea. Anasema ampe tu mama yake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema sio kweli wewe Baba Levo Mr. Mapua, wewe kama mali zako ungemwandikisha mkeo, mlivyogombana ingetokea, unadhania kingetokea nini unafikiri? Anasema kwamba usingeambulia kitu mzee. Yakaja akasema Haji Manara ndo maana kwamba ndio mama wa mwanao, kwamba ndio mama wa mwanao. Na je, unadhani mimi anaweza kumdhulumu mwanae? Kwamba na je, unadhani mama anaweza kumdhulumu mwanae? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Baba Levo inaonekana upendwi na mama yako wewe. Tayari wacha kwamba wacha kumuonea donge mdogo wako wa mwisho. Mwingine pia akaja akasema kwamba Haji Manara, wewe unawajua ndugu wa Kitanzania. Wewe unaweza ukakaa kikao cha familia ukashangaa wanasema ni mali ya mama. Anasema kwa hiyo wanataka mgawane. Sijui utawapigia magoti, sijui utakunywa sumu, sijui utafanya nini. Akaja akasema Haji Manara, juzi tu ulikimbiwa, umesahau kwamba juzi tu umekimbiwa, umesahau mke karudi kwa sababu ya maisha magumu.
Lakini sio kwamba anapendwa, Baba Levo hajielewi, zamu yake inakuja. Okay, lakini alikuwa amesha kwamba juzi tu Baba Levo alikimbiwa na mke akarudi kwa sababu ya maisha magumu, lakini Baba Levo bado hajielewi. So zamu yake ipo inakuja njiani. Yakaja akasema nina ushuhuda, kuna mdada alimwandika mama yake jina la kiwanja, alikuwa na mtoto mmoja, akijua akifa leo kesho bibi atampa mwanae. Kilichotokea yule dada alikufa kweli, na yule mama kiwanja akampa mwanae wa mwisho na sio mjukuu. Anasema bibi na mjukuu ni maadui kabisa. Do, hapa jamani maoni ni mengi mno. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kafanya vizuri bwana we, kwa sababu kwamba hao watabakia kuwa wajinga na wajinga ndio waliwao. Hata Hakimi kwamba okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu ananitia moyo, kupika naweza kupika hata mimi pia, wacha tuende kazi. Mwingine akaja akasema kwamba hasa kwani kumfulia, kumpikia, kumtia moyo ndo nimlipe? Come on guys, nilikuwa jukumu lake kwa muda huo, hivyo hivyo ilivyokuwa jukumu langu kuprovide mahitaji yote kwenye familia. Jamaa hajui maisha yake. Anasema kwamba kwamba jamaa hajui maisha yake, kwamba jamaa hujui maisha yake, amepambanaje mpaka kufikia hapo alipo, amejitoa kiasi gani kwa ajili ya kuishi kuirisha hiyo familia, kuivisha, kuitunza kwa hiyo miaka miwili. Hamna mantiki yoyote ya kugawana mali kwenye talaka. Kama ni chako chukua, kama ni changu basi kiache. Acheni upumbavu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi na msapoti Hakimi kwa 100%. Make hata vitabu vya dini vinasema kuwa wanawake tuishi nao kwa akili tena kubwa. So sioni haja ya kumlaumu sana huyu mwamba wa PSG. Hongera kaka Hakimi, umecheza karata safi. Mwingine pia akaja akasema huyu kenge naye haoni kama Hakimi yuko sahihi. Anasema kwamba hebu mfikirie, ndo ingetokea sasa wamegawana mali, sasa hivi jamaa angelikuwa kwenye hali gani? Na ndo mtafutaji. Mifano ipo tu. Yule jamaa alichezea Arsenal, alifirisika kisa taraka. Wanawake wengine wanataka kwamba wanataka ndo kwamba wanatoka na mastaa kwa ajili ya mali. Punguzeni upumbavu. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni kujifanya mnajua sana. Ashraf toka aanze mpira karibia miaka 9 sasa, malipo yake 80% huwa yanaingia kwenye akaunti ya mama yake na yeye hupewa 20% tu. Sasa mnavyoiweka hii kama vile alianza hivyo baada ya kuoa wakati ndoa yao ina miaka 3 tu. Halafu wadada wengine ni wadangaji tu jamani, maana huwezi kukaa na mtu miaka 3 alafu ukaomba nusu ya mali zake alizopambania toka mdogo hadi sasa. Ila zaidi angeomba fidia kidogo ambayo najua Ashraf angempa tu. Kuna watu wataleta mambo ya watoto vipi? Wazungu huwezi kukimbia jukumu la watoto, na hapo ndio kitu child support kinaingia. Lakini pia hakuna sehemu inasema eti Hakimi amekataa kuhudumia watoto. Kama shida ya mdada haikuwa mali, kwa nini asingeomba talaka then akaendelea na maisha yake? Mali anataka za nini? Na kudhihirisha kuwa anatamaa na mali. Kesi ya Hakimi ya ubakaji ndo kwanza imefunguliwa, ila yeye kawahi kuomba talaka bila hata kusubiri hukumu kujua ni kweli au sio kweli. Lakini pia inasemekana kuwa akaunti ya Hakimi ina karibia bilioni 45, bilioni 45 unaona bwana, ambazo ni dola milioni 24 ambayo inatokana na ila 20% ambayo huwa inawekwa kwenye akaunti yake. Sasa wai hakutaka japo nusu ya hiyo pesa? Sema yeye hesabu yake alijua zipo kwake. Lakini pia kuona hii ndoa ina matatizo, huwezi kukaa na mtu miaka 3 na haujui kuwa almost hela zake zote na mali zake zote zipo chini ya jina la mama yake. Basi kwa kuwa talaka imeombwa na Hakimi anadai mali ya kwamba na Hakimi adai mali ya mke pia wagawane. Anasema kwamba mdada alistahili angalau fidia kidogo ya kindoa, ila sio 50-50. Tayari kweli kweli.